Yanga ni favorite kushinda mchezo bila shaka yote, wala hatuna pressure kama mashabiki, na sidhani kama pia wachezaji wana pressure, viongozi, wachezaji, sisi mashabiki hatuna pressure kuelekea mchezo huu, na kama nilivyokuambia awali, pointi tatu ni muhimu kwa Yanga ukizingatia kwamba tunahitaji zaidi kuusogelea ubingwa zaidi. Ubingwa tumeshausogelea, lakini tunahitaji kuusogelea zaidi. Umeshaelewa? Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kupoteza alama yoyote leo. Alama tatu ndio kitu tunachotaka.
Tu. Sawa sawa.
Kwanza ifahamike, Feisal Salum Toto ni mmoja kati ya wachezaji hodari sana. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Na hiki anachokifanya kwangu mimi it's not a surprise, yani ni kitu ambacho hakinishangazi. Kukompete na aina ya mchezaji kama Aziz Ki, ameonyesha yeye ni aina gani ya mchezaji. Lakini kuelekea mbio za ufungaji bora, mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga ningependa mchezaji wangu Aziz Ki aibuke na ufungaji bora, lakini kama ikitokea Feisal kaibuka na ufungaji bora haitakuwa mbaya, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, anaisaidia timu yake, haitakuwa mbaya. Lakini kwa upande wangu mimi ningependa Aziz Ki aibuke na kiatu cha ufungaji bora, na inshallah Aziz Ki ataibuka na kiatu cha ufungaji bora bila.
Sawa sawa, tumalizie. Unaona ushindi wa goli ngapi leo?
Yanga anaweza kashinda goli 3-0, 3-0.
3-0. Na magoli atafunga nane?
Magoli Aziz Ki. Unajua jana lineup, niliona lineup ya Yanga ilitoka, na kwa kuzingatia ile lineup ya Yanga namna ilivyotoka, nafikiri leo pia Gamondi ataanzisha ile lineup ambayo alihitaja jana. Kama kukitokea mabadiliko, nadhani atakuwa mabadiliko kidogo sana. Kwa hiyo kwa kuzingatia lineup ya jana namna ilivyotoka, naona Aziz Ki akiwa kwenye scoreboard. Joseph Guede atakuwepo kwenye scoreboard, na nafikiri kama Augustine Okra atachezeshwa anaweza akafunga leo.
Basi nikushukuru sana.
Shukrani sana.